Lakini huyu kiumbe kaumbwa na Mungu, ni makhlukati llah, ni katika viumbe vya Mungu. Siku nyingine Mungu akitujalia tutaelezea ilikuwa kuwaje mpaka kawa sheitani. Nafikiri hilo ni darasa lingine, lakini hapa nitakuelezeni kwamba huyu sheitani ni kiumbe ambaye ni sharir, ni kiumbe mbaya yuko hivyo, lakini kaumbwa, anaweza kujibadilisha anavyotaka. Na tumeona sheitani laini rajim ni kiumbe ambaye ana yuridu alwuluj ila ibni adam maa kulli tariq, ni kiumbe ambaye amempania mwanadamu, anakuwa yani yeye kaapa kuhakikisha namdanganya mwanadamu, hana yani hanakisha kwamba wewe janna uipati ng'o, yani anakuzunguka, atakudanganya kwa kila upande kuhakikisha wewe lazima uteleze tu, usipomstukia. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shaitani kwa binadamu ni adui mkubwa sana, ni hatari mno shaitani. Wewe angalieni katika siku za kawaida, shaitani anawaambia Waislamu wanaoswali misikitini kwamba wakimaliza kuswali wakimbie watoke msikitini kwa sababu wana kazi nyingi. Umeelewa? Shetani huyo huyo katika kipindi cha kombe la dunia hawagusi watu, anawaacha wanakesha kwenye TV mpaka asubuhi, mechi wanaziangalia zote mpaka za alfajiri. Na Waislamu wengi alfajiri sasa hivi hawaswali. Inna lillahi, wanapata muda Sheikh wa kuangalia mechi mwanzo mwisho. Unamkuta Muislamu ambaye msikitini alikuwa anamwambia mpaka imamu au shekhe kwamba bwana, hebu punguza mawaidha bwana, yanakuwa marefu sana bwana, maana tuna shughuli, tuna kazi nyingi tunafanya huko nje. Shekhe anazima mpaka simu. Kwa hiyo hii ni kipimo kwamba shetani sasa hivi anawaingia watu, na ndo katika siku za kawaida anawaingia watu, anawaambia mko bize, mna kazi nyingi nyie. Kwa hiyo msikitini sio pa kukaa sana, kwa sababu ni wewe unaenda kutafuta hela bana, fanya haraka utoke. Umeona balaa ile? Inapokuja swala la mpira ambayo moyo unapenda na shetani anapenda, basi anamwambia Muislamu, bwana sikilize, ikiwezekana simu zima zima simu bana, watakusumbua sumbua bana, mechi unaona, angalia mpira bana, umeona bana. Alafu anamwambia Muislamu, TV ya nyumbani, mpira unogi bana. Shetani anamwambia sikiliza, nenda kwenye hall bana, nenda kwenye banda la video kule ndo mpira unanoga. Anamwacha mkewe, anaenda kwenye banda la video. Inna lillahi. Shetani ni hatari. Shetani amebezi hapo, watu mpaka wameingiza wanabeti humo, watu mpaka wameingiza mambo ya nini, ya vitu ambavyo ni haram, ndo hayo ninayokuambieni, wanaingiza kwenye mipira. Sasa mwisho wa siku sasa kwa Muislamu ni hasara kubwa, umeelewa eh? Hayo manufaa yanayopatikana kwenye mpira, kwenye kubeti kwa sababu ya mpira na nini, akbaru min naf'ihima, ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhambi yanayopatikana katika kule kubeti kwa ajili ya nani mikeka hiyo, sio vitu gani, ni akbaru min naf'ihima, madhambi yake ni makubwa kuliko manufaa, kuliko hizo hela wanazozipata. Tena unakuta watu wengine wanasema da, mwanangu da, nimepata hasara kweli. Yaani ni kwamba wako kwenye mambo ya kubeti, kwa hiyo anakesha. Shetani hajalala. Shetani anawaambia pesa iko kwenye ushaitani, yaani kwenye vitu vibaya ndo kuna hela, umeelewa eh? Lakini kwenye njia nzuri huku hela zinakauka. Hebu angalieni katika njia sahihi pesa inafanya nini? Haipo huku. Katika mambo ya kheri, katika kazi za halal pesa zinakuwa hakuna. Katika shughuli ambazo za haramu huko ndo kwenye hela. Istukieni hiyo Waislamu eh? Amini msiamini. Maana unaweza kukaa ni ustadhi ni nani, ukaambiwa bwana wewe unakaa kituoni hapa una kazi una bazi, rafiki yangu, kuna kazi pale Bunjuei bwana wewe, mshahara 500,000 kwa mwezi. Kazi gani? Kufungua vizibo tukauze pombe pale. Inna lillahi. Ukijiangalia we kazi huna bwana, changamka bwana, ajira ngumu siku hizi, kuna kazi pale. Tena jamaa akasema, yani ukiniletea ustadhi tu nampa, yani nitampa 500,000. 500,000 aje auze pombe hapo. Shekhe, unawezekana mwingine anaangalia huku na huku anasema da, ngoja niende bana, maana hali ngumu. Inna lillahi. Lakini wakuja akakwambia njoo uze chips hapa au hotelini kwangu nikulipe 500,000, hayupo. Umenielewa? Ila wakuambia Akulipe 500,000 uuze pombe yupo. Umeona balaa hilo? Kwani wewe ustuki? Kwa nini? Kwa nini shetani akudanganya namna hiyo? Kwenye mambo ya kishetani ndio kuna hela nyingi. Kwenye mambo ya halali ambayo Allah anayaridhia kuna hela ndogo. Inna lillahi. Hausigeli ni mtu ambaye ni muhimu sana katika nyumba za watu, analipwa 60,000. Umeelewa eh? Analipwa 60,000. Tena 60,000 yenyewe inawezekana akawa amevunja glasi mbili anakatwa. Yaani hela zake maskini ya Mungu anapokea 45,000, elfu wewe ulivunja vyombo wewe. Anapewa 45,000. Ni binti anayefanya kazi ya halal ya jasho lake. Kutwa nzima anafanya kazi. Yaani yeye wa mwisho kulala, wa kwanza kufanya nini? Kuamka. Anapata hela ndogo. Lakini yule anayefanya kazi za haramu anapata hela nyingi sana. Huyu ndo anaonekana mfanyakazi mzuri huyu. Umeelewa eh? Kwa hiyo tumstukie Ibilisi laini rajim, anatoa msaada na mawakala. Umeelewa? Alipo shetani kuna hela. Mmenielewa? Kuweni makini. Tulisoma kwenye darasa letu lililopita tusema dunia lana fi dunya walahum fil akhirah. Wao bata za kwao duniani na sisi akhera ndo za kwetu. Kwa sababu kuna mazingira ambayo yanakubana wewe, unajikuta wewe kazi zile ambazo ni za haramu ndo zikuleta hela. Umenielewa? Sasa Muislamu hapo macho yanamtoka. Bana mimi itabidi nifanye hivyo. Sasa mimi nitafanyaje bana? Nisipokula riba mimi maisha nitakuwaje sasa? Inna lillahi. Shekhe ni shetani huku anakusumbua shekhe. Jitahidi, tafuta biashara zako za halal, ziko nyingi tu za kufanya. Dunia ina vitega uchumi, ina vitu vingi vya kufanya, Allah akakuingizia riziki yake. Kwa hiyo cha msingi kuwa na subra, vumilia inshallah. Nafikiri hii hadithi yetu tumeisoma mpaka mwisho, si ndio? Tumeisoma mpaka mwisho, lakini mwenye swali inshallah. Nani ana swali ambalo linahusu hadithi yetu? Naam. Kuna swali lolote?
Nilikuwa nataka kufahamu, yani Mtume alichokusudia tu tustayqadha ni kunawa kawaida au udhu kabisa tena.
Naam. Ndio. Ni kusafisha pua. Yaani kusafisha pua bimaana kwamba hapo na uwezo kufanya hivyo asubuhi, ina maana ni swala la udhu. Lakini hadithi hii inavyojieleza, unapoamka anza kuosha pua, sio udhu wa swala, huo mbali. Umeona? Utakapoamka basi fanya hivyo, fanya istinthar kama alivyokuelekeza Mtume mara tatu. Yaani kitendo hicho kifanye mara tatu. Kwa ina maana anza hivyo, alafu ndo endelee na usafi mwingine, ndo ufanye tena upya kwa ajili ya either kama unachukua udhu wa sala au nini, umeelewa? Lakini kitu cha kwanza kabla hujafanya chochote, fanya hii, osha pua yako. Sawa eh? Kwa hiyo bila shaka hapo kabla hujachukua maji kwa mikono yako, lazima kwanza, kitu cha kwanza tumejifunza ghaslu, anasema uoshe mikono kabla idkhalihim al-ina, uoshe mikono yako iwe misafi kabla hujaizingiza kwenye chombo kuchukua maji. Kwa hiyo bila shaka hata pua yako utahitaji mikono yako iwe misafi ndio uoshe pua, si ndio bwana? Ndio kitendo cha kwanza ambacho Mtume katufundisha. Umeelewa eh? Alafu baada ya hapo utachukua udhu wa kawaida, udhu wa sala. Nafikiri hapo bado kupiga mswaki, bado utaona nani pua ndo kama hivyo mshana ni baadaye udhu wa sala kama kawaida unaswali alfajiri. Umeelewa? Lakini kitu cha kwanza ukizinduka, fanya hicho, safisha pua. Umemaliza? Naam. Mashaallah. Basi inshallah kwa hapo nafikiri hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeielewa wanafunzi wangu, lakini pia na wanafunzi wa Bichamu Online TV mmeisikia hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume walikuwa na kawaida wakisoma jambo wanalifanyia kazi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo nategemea inshallah kesho asubuhi mkitoka usingizini mtaifanya hii sunna ya Mtume. Hiyo ndo sunna, sio kujisema kwamba mimi answari sunna au mimi sijui nani. Ni kusoma kitu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukakifanyia kazi. Huko ndo kunusuru sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kufuga ndevu, sio kunini, sio kanzu fupi. Umenielewa?
Ni kuyafanya yale ambayo Mtume ametuelekeza tufanye, basi sio kujinasibu. Basi mpaka hapo tusiende mbali sana. Wa ila huna